Waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, swala la usimamizi wa mapato ya serikali ni ajenda ya kudumu na ni ajenda inayotakiwa kusimamiwa wakati wote. Kama hatuwezi kusimamia vizuri mapato ya serikali, tutashindwa kutekeleza majukumu yetu. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kama ambavyo mmemsikia mara kadhaa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akisisitiza kwenye eneo hili la mapato, mapato ambayo baadaye yanaletwa kwenye maeneo yenu kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo nimeeleza mwanzo. Eneo hili ni muhimu mno. Tuna mapato ya aina mbili au tatu. Moja ni yale mapato tunayopata moja kwa moja kutoka serikali kuu yakiwa na maelekezo yanayofika kwa katibu tawala mkoa, na katibu tawala mkoa anapeleka kwenye halmashauri zetu. Haya mapato kwa kuwa yanaelekezwa moja kwa moja na maelekezo yake, yanahitaji kusimamiwa utekelezaji wa maelekezo hayo. Unaweza kupata fungu la kujenga madarasa. Hayo ndio maelekezo kutoka TAMISEMI, kutoka wizarani kwenda kwenye halmashauri. Kwa lazima yasimamiwe na ngazi ya mkoa, yasimamiwe na ngazi ya wilaya. Na tulielekeza kwamba fedha hizi zinapotoka TAMISEMI kuja mikoani zinaonwa na katibu tawala mkoa, na katibu tawala mkoa anasambaza kwenda wilayani. Unapofanya taratibu za kupeleka wilayani, lazima mkuu wa mkoa ajue kwamba tayari kuna fedha imeingia inaenda kwenye wilaya ABCD kwa malengo 1, 2, 3. Kwa ni jukumu la katibu tawala mkoa kuhakikisha kwamba wakati wote mkuu wa mkoa anapata taarifa ya mtiririko wa fedha zinazokuja, hata kama fedha hizo zinapita hazina moja kwa moja kupitia hazina ndogo ya mkoa kwenda wilayani, ni lazima hazina ndogo itoe taarifa kwa katibu tawala mkoa kwamba tumeleta fungu hili na tunapeleka kwenye halmashauri moja kwa moja, kama ni kwenye akaunti ya shule moja kwa moja, hazina inajua. Kwa hiyo hazina ina jukumu la kuleta nakala ya msambao wa fedha hizo kumwezesha mkuu wa mkoa na kamati yake ya ulinzi wa usalama na sekretariat ya mkoa kujua kwamba tumepata fedha bilioni 1 na zinapelekwa kwenye halmashauri kwa ajili ya utekelezaji. Kwa swala la taarifa ni muhimu pia kwenye ngazi ya mkoa na hivyo hivyo kwenye ngazi ya wilaya. Mweka hazina wa halmashauri anapaswa kuelekezwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya haya kwamba kila fedha inayoingia kwenye halmashauri kutoka serikali kuu yenye maelekezo ABCD, lazima fedha hiyo mkuu wa wilaya apate taarifa, mwenyekiti wa halmashauri naye apate taarifa. Kwa mwenyekiti wa halmashauri inakuwa rahisi pia hata kwa baraza la madiwani kujua kwamba tumeingiziwa milioni hizi kadhaa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kwenye ngazi ya kata yake.